Hello, my fellow students. How are you?
Kila anapopata nafasi, Bibi Enala Ngulu huja katika shule hii iliyoko Karonga, kaskazini mwa Malawi. Anathamini sana elimu ya wasichana na anataka wasome shuleni badala ya kuolewa wakiwa na umri mdogo. Hapa anawasimulia wanafunzi kuhusu maisha yake. Aliacha shule akiwa na umri wa miaka 13 alipoolewa, jambo ambalo halifurahii.
There's the organization anyway for the future. Yes, you can do so. I made a long decision. So one day I decided no.
Nilifanya uamuzi mbaya. Basi siku moja nikaamua kuwa nitarudi shuleni.
Then I started standard 8.
Haijalishi ninao watoto 6 au wangapi.
So you young girls, work hard, encourage your fellow students, so that day one, you should depend on your own.
Nikaanzia darasa la 8. Nanyi fanyeni bidii, mjihimize na siku moja mtajitegemea wenyewe.
Anyway, for the future.
Enala anawalea watoto wake wawili kivyake kwa sababu mume wake hana fedha za kutosha kukidhi mahitaji yao kwa kuwa anao wake wengine wawili, lakini hajakata tamaa, hali inayomfanya kuwa kielelezo katika jamii.
Yes, you can do so.
Yeah, I was impressed with her story and I'm so happy to hear it.
Nilifurahishwa na hadithi yake.
I pray to God that I should continue with my education and find fees to my education.
Ninapaswa kuendelea na masomo, nipate karo za shule na nitimize lengo langu ili niwe mtu bora siku za usoni.
And I should achieve my goals so that I could be someone better in the future.
Wakati wa jioni anakutana na Alinasuye Karambo mwenye umri wa miaka 14 na tayari ana mtoto. Kama ilivyo katika hali nyinginezo, alilazimika kuacha shule. Enala anakadiria kuwa takriban asilimia 60 ya wasichana nchini Malawi huozeshwa wakiwa wadogo, hali inayochangiwa na utamaduni, umaskini na viwango vya juu vya kutofahamu miongoni mwa wazazi.
Sometimes back, when she was 14 years,
Miaka michache iliyopita alipokuwa na miaka 14 alibebeshwa mimba, lakini mume huyo alimkimbia na sasa anaishi na wazazi wake.
then this one, she's just staying with her parents.
Kutokana na juhudi za wanaharakati kama Enala, Alinasuye ni kati ya kina mama wenye umri mdogo wanaotumai kurudi shuleni. Ni muda mrefu sasa tangu Enala aanze vita dhidi ya unyanyasaji wa wasichana katika eneo hili.
We need to invest in making awareness, conscientization, so that girls themselves realize their rights, and also parents really realize that girls can be respected with their right to education, to health, etc.
Tunapaswa kuwahamasisha zaidi ili wasichana wajue haki zao na wazazi watambue kuwa wasichana wana haki ya kupata elimu, afya na nyinginezo.
Plus 8.
Enala tayari anawakuza wanaye kujua thamani ya elimu.
I'm trying to inspire them to be in school
Ninajaribu kuwahamasisha kila mara wawe shuleni ili siku za baadaye wajitegemee, wasiwategemee wengine.
not to depend the others.
Mapambano ya muda mrefu dhidi ya ndoa za utotoni yalizaa matunda mwaka huu baada ya kupitishwa kwa sheria mnamo mwezi Aprili mwaka huu kuzuia ndoa kabla ya umri wa miaka 18.
Afrika Yasonga Mbele.